Yule jamaa ni mtu mmoja na nusu. Yule jamaa pale kina Mpanzu nane, yule nani yule nani yule Mkwala nani yule Okello mmoja sawa sawa na kina Mkwala kama 12. Yaani Mkwala wewe ukamlinganisha kwanza, mnakuwa mnaukosesha mpira wa Tanzania hadhi. Yaani wewe Okello wewe ukamlinganisha na Mkwala jamani. Kama unavyoona tunavimba sasa hivi. Kwa sisi tukiamua tuseme tunaenda hata pale kwa Manchester United pale kwamba tunakwenda kumchukua mchezaji Fernandes, sijui yule anayekiputa ndani ya New Old Trafford pale. Tukiamua tunakwenda tunaibomoa Manchester pale tunabeba. Hata wakina Balotelli tukiamua tunawakwala. Yaani sisi Mama Duzo na Silva wale wote tukiamua tunabeba sasa. Kwa sababu mchezaji duniani kote unasipo, kwani wewe hivi unafikiri kwa nini inaitwaga Dar es Salaam Young Africans? Yaani katika ukanda wa Afrika kote mpaka Ulaya kote, wewe unafikiri yule kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika wote, wewe unafikiri swala dogo dogo? Na leo hii kachaguliwa kama mjumbe wa kamati ya FIFA huko Engineer Hersi, wewe unafikiri swala la kitoto hapo? Ni vile ni vyeo ambao wanaona kabisa engineer kakaa kisoka. Sasa kama mtu yupo tayari amekuwa mkurugenzi wa bodi ya nani ya FIFA, sasa anapokuwa pale nani pale kwa FIFA pale. Sasa namuona Fernandes huyu hapa. Sasa anashindwa kuorganize na Fernandes kwamba twende kwa kipute Jangwani kule. Leo kaka, habari ya mjini ni kwanza ukizungumzia habari ya Okello kushamaliza shughuli mle kaka. Na ndio maana watoto wa Mudi tena walikuwa wamemwanza kumchokonoa Allan Okello. Ni watoto wa Mudi, lakini kutokana na pesa yao ya unga unga, kae mjomba kae mjomba kae shangaze. Pesa hawana Allan Okello. Wana hela itoke wapi?
Tajiri Mo Dewji.
Yule cha kubanga yule na pesa yenyewe ukoo. Wewe kampuni yako nini inaitwa Mohamed?
Sio kwamba wameona labda si mchezaji mzuri anaweza akawa.
Hivyo unajua kwa nini inaitwa Mohamed Enterprises Group? Unajua maana ya group? Maana ya group ni kundi. Kwa hiyo kile kiwanda au kampuni ile ni kundi la watu. Kwa hiyo mle kuna shangazi, kuna mjomba, kuna bibi, kuna dada, kuna mdogo mtu, kuna kaka mtu. Sasa hao wote ikitaka kutoka pesa mpaka wakae kikao cha wenyewe wanaita section chambers ndio pesa itoke. Kwa hiyo wale pesa hawana. Bwana, kwanza dirisha hili hapa hili. Mtoto wa muda akimleta mchezaji yoyote hata kutoka Geita, kaka mimi niitwe Bobby mimi kaka. Mtoto wa muda unapoona wale wale akina nani akina Mpanzu wale ndio hao hao. Wewe angalia hata hao unasikia magolikipa sio sijui goti linamuuma kama yule nani Kamala tangia alivyoenda kwao huko mpaka leo hajulikanage yuko wapi. Sio yuko wapi, wanadaiwa watoto wa Mudi. Sasa mchezaji akishaona klabu inaidai afu pesa hakuna, ndio utasikia goti, mara utasikia nyonga, mara utasikia malaria. Wewe unajua wewe pesa anadai wewe unafikiri wewe ukamuumiza na shukuru ligi hamna, ligi ya mabingwa hamna, vinginevyo watoto wa Mudi msimu huu wanakwenda kuporomoka. Hata huyu kocha ambaye amekuja nao anakwenda kuitafuta balaa. Unakwenda kwenye timu ambayo haina hata imani kwamba ligi ya mabingwa itafika wapi, kwenye ligi kuu itabeba wapi.
Lakini kuhusiana na Okello anakuambia Okello kwa Mkwala ingi ndani pale.
Kwa Mkwala, yani wewe Mkwala umlinganisha na Okello, Mkwala gani? Mkwala huyu nani watoto wa Mudi au Mkwala yupi kaka? Mkwala kashakata ringi. Tunaona mechi kadhaa anagonga mabeseni mara tu yeye na kipa yeye na nyavu. Tunaona anapopoa mapapai na minazi. Kwa sasa yani Okello ni habari ya mjini. Wewe muulize mtu yoyote eti Okello yupoje? Nenda mtandaoni, nenda kaangalia CV zake. Yule jamaa kwanza mazoezi anaofanya ashawahi kumpiga ng'ombe mpaka akafa. Yule Okello, wewe fuatilia mazoezi yake, alishawahi kumpiga ng'ombe. Yule Okello mazoezi anafanya. Sasa wewe Mutara anafanya mazoezi ya kubeba madeli ya juisi kwa Mudi pale. Lakini Allan Okello anafanya mazoezi, alimpiga ng'ombe kofi mpaka akafa. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo hilo?
Ya mpira mazoezi ya
Kwani unafikiri kwenye mpira yani kwenye mpira ndio maana usikiaga kuna mtu kampiga kikumbo utasikia bana umetumika ugali huo. Kwa hiyo mazoezi ya mpira nitakuwa uwe na stamina kwanza ya kimguu.
Kumbe ni mtu na nusu.
Yule jamaa ni mtu mmoja na nusu. Yule jamaa pale kina Mpanzu nane, yule nani yule nani yule Mkwala nani yule Okello mmoja sawa sawa na kina Mkwala kama 12. Yaani Mkwala wewe ukamlinganisha kwanza, mnakuwa mnaukosesha mpira wa Tanzania hadhi. Yaani wewe Okello wewe ukamlinganisha na Mkwala jamani, na kabisa kiuwezo utakaza Mkwala na maajabu gani kaka?
Bwana Mkwala.
Mkwala na kwenda kukutana na vibonde wenzie. Kwangu mimi waga fui dafu. Juzi sasa ilikuwa ni kwenye mechi aliyokutana na afunga madishi hapo, kwani huyo Mkwala hakuwemo? Si wamekunywa Azam Energy mbili pale, Mkwala hakuwemo mle mbili boyo, sijui mbili moja ile mpepe. Mtoto wa Mudi kala vidude viwili Azam Energy mbili. Haya Mkwala alikuwemo, Mkwala hakuwemo. Kwa hiyo ukitaka uamini kwamba Allan Okello baba, ligi ya mabingwa sinaanza tarehe 25 na Zalali kule. Sasa mechi ya kwanza ambayo tutakiputa kule, macho na masikio. Tega masikio kule kwa Al Ahly kule. Kama tujamkandamiza nani yule nani Al Ahly sijui mimi. Tena pale pale nyumbani kwake tunamnyoa pale, alafu tunageuka naye yule, tunaenda naye Zanzibar. Allan Okello utakuja kumuona hapo uwanja ndege tunapoenda naye Zanzibar kule.
Mpaka inaelekea kutisha hivi.
Unasema?
Mpaka mnatisha.
Yaani mimi nimekwambia sasa hivi kukutana na Yanga, kukutana hii Yanga hii akina Okello hii, kukutana na Yanga ni kukutana na shetani mtu wa roho. Yaani ni hatari.
Yaani ukutana na Yanga ya akina Okello, yaani yeye ukutane na shetani mtoa roho. Yanga hii inakwenda kuwa tishio. Yanga hii ikikutana na wewe na kuivisha kama ubwabwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi anaona bora hata mechi mwezi wa 12 tarehe 16. Bora ingechezwa ile tarehe 16 mwezi wa 12. Maana kiama tunachokwenda kumdondoshea mtoto wa Mudi. Kwanza sisi tunasajili kwa ajili ya ligi ya mabingwa, tusajili kwa ajili ya mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi sasa hivi tunavyokutana naye, kama tunacheza na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji leo changamka. Wewe unafikiri kwa tufsile ya Yanga ya kina Pacome ya kina nani, wewe unafikiri mtoto wa Mudi hata hivyo alikuwa anafua dafu? Bado hapo hapo tunatoa watu tunaingiza watu. Wewe unafikiri balaa, lakini mpaka sasa hivi haijulikana anakatwa nani pale. Lakini unaona tunazidi kuongeza mashine. Yule jamaa anasaga na kukoboa. Yule jamaa ni mtu mmoja na nusu. Wale ni Okello, yule anasaga na kukoboa. Sasa hiyo ogopa sana mzee. Na ndio maana nikwambia sisi kama mashabiki wa yani watu wanaovimba mpaka sasa hivi ni mashabiki wa Yanga. Unaambia tunaweka shida chini tunarusha mikono juu. Na hivi ligi imesimama, kuna watu sasa hivi wananenepa mtaa pili kwa hiyo. Lakini ligi itakapokwenda kwanza, kuna watu maji wanakwenda kuitamma muda si mrefu.
Kauli aliyosema Magoli kwamba kung'oa mchezaji wa Simba kwa sasa hivi sio kitu rahisi. Ile kauli kwako imekufikia vipi? Maana kuna siku fulani pia kuna press ya hii ya mechi za mashabiki, Medali alizungumza kutaja kikosi chake akashindwa kumtaja Mpanzu, na Magoli pia amekuja kuzungumza akasema hamna mtu anaweza kumng'oa mchezaji yote pale.
Kwanza wachezaji waliokuwa wengi kwa watoto wa Mudi wengi wanaifuata pesa au wanafuata posho au wanafuata mkataba. Lakini huku Yanga wachezaji wanakuja wenyewe. Ogopa sana ujue hiyo. Kuna mchezaji anaokwenda kwenye klabu anafuata pesa, anafuata mshahara, anafuata mkataba. Lakini wachezaji waliokuwepo Yanga asilimia kubwa wengi wanaipenda klabu ya Yanga. Kwa sisi tukiamua leo hii sasa hivi tunavyoongea choice, tunasema tunakwenda kwa mtoto wa Mudi, tunamtaka Mpanzu muda wowote. Huyo Mpanzu mwenyewe unavyomuona wewe yupo kwa watoto wa Mudi. Kiwiliwili kipo kwa watoto wa Mudi, akili zipo Yanga. Yule Zoo unamuona wewe, kiwiliwili kipo kwa watoto wa Mudi ila akili zipo Yanga. Kibdens unavyomwona wewe, yani kiwiliwili kipo kule, akili zipo Yanga. Sasa haogopa sana mchezaji anakuja kucheza kwenye klabu yako alafu mwili upo kwako, akili zipo sehemu nyingine. Ogopa sana. Sisi watoto tunawaonea huruma tu, kwa sababu acheni kwanza wale wachezaji na wenyewe wakaekae pale hata angalau kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu, basi wakamata na nafasi ya 7, maana vinginevyo watakwenda kukamata mabonde kuinama kule.
Nakumbuka kuna kauli moja ya mchambuzi aliweza kuposti katika page yake ya Instagram, anaitwa Omar Bula wa kule mjini FM. Ali comment nini moja, aliposti picha moja ya Jean Charles Ahoua na chini akaandika kwenye dirisha hili dogo kwa ukimya wa Ahoua Engineers akapita naye, ila Ahoua limekaaje?
Kwanza ndio maana nimekueleza. Kwanza wakina Magori waambieni wawe kimya. Tunawaonea huruma kwa sababu sisi tukiamua kuvunja benchi la ufundi watoto Amadi, uwezo wetu tuna yaani kwanza kitu cha kwanza kinachoongea ni pesa, na ukiachana na pesa vitu wachezaji wenyewe wanaipenda klabu ya Yanga. Si ni wana? Yaani miaka nenda rudi, sisi kumchukua mchezaji wa watoto wa Mudi muda wowote na saa yoyote uwezo wetu nao. Lakini mtoto wa Mudi kuja kumchukua mchezaji wa Yanga, muulize hata aje agalegale kwenye kibambazani. Hata usijue afanyaje abiduke, afanyaje, sio rahisi hata kidogo. Mimi sijawahi kuona mtoto mdogo akaenda kumchukua baba kwa baba mwenzie. Hakuna. Kana kwenda kucheza na Dodoma Jiji tu. Wewe unafikiri kwa mtuzi ndio kwa nao la msimu huu mtoto wa Mudi anaenda kumkanda ngapi mimi? Kwa hiyo bwana, waambie watoto wa Mudi, sisi hatushindani na watoto wa Mudi. Sisi kazi yetu akina Manchester huko, na sasa hivi ndio maana ukiangalia hata sajili hatuangalii from to Tanzania. Sasa hivi tunalenga mbele, ukanda wa Afrika wote mpaka huko kwa kina Fernandes kote huko tunabomoa bomoa, tunarudi. Tukija hapa tukiona kuna mtu anachonga chonga kwa watoto wa Mudi, tukiona bado na mapenzi mapenzi na tunamsogeza ndani ya Yanga. Si kule kwa watoto wa mtu tukifanya tunasogeza, sio kuchukua. Yaani tunafanya tunasogeza tu ya. Kwa hiyo tuambie mpaka sasa hivi wananchi wavimbe kwamba Oren Okello kwamba ni Mtanzania, ni mwananchi, ameshamwaga wino 100% kwa 100, sio 90 tena. Waambieni Oren Okello, rais wake wote Tanzania, anasema Oren Okello 100% kukipiga ndani ya mitaa ya Jangwani. Na wataanza kumuona lini? Itakuwa tarehe 25 tutakapocheza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo bwana, mpaka sasa hivi bwana Choice TV, kwamba Oren Okello ni athibitisha wazi kwamba Oren Okello ni mwananchi, kashamwaga wino. Hata yeye mwenyewe anakwambia bila Yanga yeye kimafanikio bado, bila kukipiga mitaa Jangwani na pale Twiga la Jangwani, anakuambia mafanikio yake bado hajafikia. Kwa hiyo madam sasa kashamwaga wino, bwana, habari za kuthibitisha mara kwanza ni zilikuwa tetese, waambie sio tetesi tena, waambie Aaron Okello ni mwananchi shupavu, anakipiga pale mitaa Jangwani bwana, watu maji wataita umma, subiri ni ligi ya mabingwa Yanga. Wachana wazulue na hao madani wale wadani wale magolikipa ambao tunaona wanasema majelu kumbe wanawadai. Bwana, nikiwa na rais wa heke wote Tanzania na wathibitisha wananchi wote na Tanzania kijumla, Afrika Mashariki na Kati. Bwana, Aaron Okello ni mwananchi.